Nilianza kufuga kwa ajili ya nipate nyama, kwa sababu nilisoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba sungura ni nyama yake ni nyeupe na ni nyama salama na ina protini nyingi ambayo ni 22% zaidi ya nyama zingine. Mwili wa binadamu ukiwepo wa kwako na wa kwangu Bibi Sungura, ili uweze kukamilika na uwe na afya bora unahitaji madini 102.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV, karibu tena kwenye The Platform, na leo The Platform tumefunga safari kutoka maili 2 mpaka hapa Kisasa kuja kumtembelea mama yetu anayefahamika kwa jina la Bibi Sungura. Leo bwana, nimeona nije tuwape elimu kidogo kuhusiana na swala zima la ufugaji, lakini pia tiba lishe. Tupo na mama hapa ambaye yeye ni mbobevu katika swala hilo la ufugaji, lakini pia kwenye ufugaji hajabezi peke yake, lakini kuna tiba lishe kama unavyoona hapa mbele yetu kuna dawa tofauti tofauti, mafuta tofauti tofauti kwa ajili ya afya yako, lakini pia kwa ajili ya afya ya ngozi yako. Ni jambo moja la msingi kabisa. The Platform. Karibu mama.
Asante, habari?
Salama, heshima yako kwanza.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, makwema.
Kwema kabisa.
Mimi nimefurahi sana kukutembelea leo hii, na sio mara ya kwanza, lakini nilitamani sana mwanafamilia wa FGA TV lakini pia wa The Platform aje ya kufahamu zaidi. Tumeona tumepita pita hapa, una mifugo lakini pia una bidhaa nyingine ya tiba lishe. Mimi nataka kujua kwa nini Bibi Sungura kwanza.
Amina, karibu sana. Kwa nini Bibi Sungura? Bibi Sungura ni jina la biashara. Mimi majina halisi ambayo nimezaliwa nimeyakuta wakati nakuwa, ninaitwa Tupokigwe Mwatija. Bibi Sungura ni jina ambalo lilianza baada ya ufugaji wa sungura. Mimi ninafuga sungura kisasa, kibiashara na kitaalamu zaidi. Nina sungura wa aina tofauti tofauti, lakini pia nimejikita sana huko kwa muda mrefu pamoja na kufanya na mambo mengine.
Sawa, umeweza kutufahamisha majina yako, lakini kwa wenyeji wa Dodoma tunaita wenye jiji lao Wagogo hapa. Kwa jina hilo sidhani kama linatokea Dodoma, ni maeneo fulani Green City hivi kama sikosei. Kwa nini uliichagua Dodoma, Bi Sungura?
Okay, ili jina kweli uhalisi sio la Dodoma. Mimi ni mtu wa Mbeya, Kyela, Mnyakyusa. Ni majina yetu halisi Tupokigwe, manake tumeokolewa, tumekombolewa na Bwana Yesu. Kwa ni jina halisi la kwangu. Lakini kwa nini niko Dodoma? Dodoma mimi ni makazi, tulihamishwa huku kikazi wakati wizara zinahamia Dodoma, na mimi ndo nikawa niko hapa Dodoma na Babu Sungura.
Okay.
Yeah.
Yeah. Tuko na naweza nikasema watu wa mifumo bwana, tujiangalie zaidi, si ndio? Sawa, mimi natamani kufahamu historia fupi, au wewe utudadavulie the way ulivyoanza kazi yako hii ya ufugaji, lakini pia na product hizi ambazo watu wanaziona hapa mbele. Ulianza vipi? Na moja kati ya product zako naona hapa ni zao kutokea Zanzibar, na watu wengi ambao hawawezi kulifahamu, na kutokana na wewe sasa hivi hizi product zako unavyozifanya wanaweza wakazifahamu. Nipe historia fupi kuhusiana na hii biashara yako.
Okay, mimi sungura kwanza ni kwa nini Bibi Sungura? Nimeelezea kwamba mimi ni mfugaji na kuanza kwangu kufuga, nilianza kufuga kwa ajili ya nipate nyama, kwa sababu nilisoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba sungura ni nyama yake ni nyeupe na ni nyama salama na ina protini nyingi ambayo ni 22% zaidi ya nyama zingine. Kwa hiyo nilifuga kwa lengo la kupata nyama, kwa sababu ninapenda sana mimi mambo ya organic, yani vitu vya asili. Lakini pia nilifuga ili nipate mkojo wa sungura ambao ni kiuatilifu, ni dawa nzuri ya wadudu kwenye mimea. Lakini pia mkojo wa sungura ni mbolea nzuri na ni booster. Kwa hiyo mmea kama ni kijani utabaki kijani na unakuwa vizuri, kwa hiyo wadudu huwa hawashambulii kwenye mimea. Kwa hiyo nilifuga kwa malengo hayo, lakini baadaye nikajiona, nikakuta nafuga sungura wanaongezeka, wanaongezeka mpaka nilifikia sungura 600. Kwa hiyo nikaona sasa nifuge kwa tija, kwamba iwe sasa ni biashara. Kwa hiyo nilichofanya ni kuongezea mabanda, kuongeza mbegu na kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye nikaenda nikasajili jina Bibi Sungura BRELA. Kwa hiyo ni jina ambalo limesajiliwa BRELA. Kwa wakati niko kwenye sungura, mimi Kitu nilichosomea, kwanza nilisoma shule ambayo ina agriculture, alafu na mambo ya nutrition. Kwa hiyo ni mtu wa agriculture na nutrition sana. Kwa hiyo wakati naendelea na sungura, nikarudi kwenye fani yangu ya mambo ya afya. Kwa hiyo mimi nilikuwa na asili yangu, mimi ni nilikotokea, tuna asili ya mambo ya tiba asili. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwemo katika maisha yangu, nisema nitakuja kufanya, japo nilienda mimi nilisomea mambo ya uuguzi. Lakini wakati nasoma uuguzi nikasoma nasoma na mambo ya pharmacy. Kwa hiyo nikaa napenda madawa, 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 lakini baadaye nikaona kwa nini nisi stiki kwenye traditional medicine. Kwa hiyo nikaanza kufanya research, utafiti mdogo mdogo, kidogo kidogo. Nikaibuka na mmea unaitwa mlonge. Mlonge unaonekana tu ni majani ya kawaida, lakini ni mmea ambao ni dhahabu. Una madini zaidi ya 300. Kwa hiyo unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikaanza kuufanyia utafiti huo na baadhi ya mizizi mingine ya asili kutoka kwetu Mbeya, tuna milima huko ambako ndo huko tukako tunaenda kuchimba na bibi nikiwa mdogo, nachimba mizizi na bibi. Kwa ile kitu nikasema hebu ngoja nirudi, turudi Edeni. Nikaanza kufanya hiyo nani, nikaanza kuprocess poda na process mpaka capsules, ndo kama hivi capsules unavyoziona hapa. Lakini wakati ninaendelea na mlonge, nikaja nikajikuta niko tena kwenye mwani. Mwani ambao una madini 92. Mwani huko bahari ya Hindi tu ndo unakopatikana. Kwa hiyo ni superfood ambayo binadamu yeyote anatakiwa atumie. Haijalishi unaumwa au huumwi, kwa sababu yale madini, virutubisho vilivyomo kwenye mwani ni muhimu sana kwa afya ya binadamu, sana kuliko maelezo. Kwa hiyo kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima ni muhimu sana akatumia hiyo zao. Kwa baada ya kuona pia lina umuhimu, lakini watu hawezi kulielewa, lakini hata upatikanaji wake unakuwa ni shida, kwa sababu Dodoma sisi tuna mabwawa, hatuna bahari. Kwa hiyo kuupata inakuwa ni changamoto pia. Nikasema nisogeze huduma, nikaufanyia utafiti, nikaanza kwanza kuprocess. Kwa hiyo naagiza mwani ghafi na uprocess mwenyewe, nimenunua mashine na process mwenyewe mwani mpaka poda mpaka inakuwa capsules. Kwa hiyo kuna unga, kuna vidonge, kuna mwani jeli, unafanya kazi vizuri kwenye afya ya binadamu.
Sawa, umeweza kuelezea vizuri kabisa hapo na mwanafamilia pale amekuelewa vizuri. Sasa mimi natamani tufahamu faida chache za mlonge na mwani ambao umeuzungumzia kutoka kule visiwani Zanzibar.
Ndio. Faida chache za mlonge. Mlonge kwanza, majani yakiwa mabichi yana faida pia, yakikaushwa, mbegu zake na mizizi yote ina faida kwenye mwili. Kwa kiwango kikubwa hayo madini ambayo yako zaidi ya 300, yani huwezi kukwepa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia unatakiwa kukitumia pia. Lakini kitu cha msingi kabisa, kuna vitamin A, unapata vitamin C humo, unapata amino acid ambayo amino acid inafaa pia hata kwa wanyama. Mimi wanyama huwa nawachanganyia chakula na mlonge kwa sababu pia mnyama anahitaji amino acid. Kuna magnesium humo. Kwa hiyo inafanya kazi nyingi kwenye misho ya mifupa, mmeng'enyo wa chakula, kwa watu wenye shida ya pressure na sukari, akitumia mlonge unamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza akachukua majani akablend pamoja na juisi akanywa. Lakini pia mbegu zake wengine huwa wanatumia kwa kutafuna, unaweza ukatengeneza unga wake, mzizi wake unaweza ukachemsha ukanywa yale maji yake, lakini pia unaweza ukakausha na ukapata poda. Kwa hiyo mimi kwangu product za mlonge unapata poda ya mzizi, majani, mbegu, lakini pia unapata capsules, vidonge. Vidonge ambavyo ni vya majani, unga wa mlonge ambayo ni majani, vidonge vyake, mzizi, vidonge vyake, mbegu, vidonge vyake. Na capsules ni rahisi kumeza, kutumia. Mlonge, mzizi una kaladha fulani ambako mtu hawezi akatumia kwa muda mrefu, lakini ukimpa capsules ni rahisi kwa sababu ni sehemu ya chakula, ni rahisi. Kwa hiyo nimebalance vizuri kwamba mtu anaweza akatumia hiyo capsules na akawa vizuri.
Kwenye upande wa mwani hapo.
Upande wa mwani, mwani una madini 92. Mwili wa binadamu ukiwepo wa kwako na wa kwangu Bibi Sungura, ili uweze kukamilika na uwe na afya bora, unahitaji madini 102. Kati ya 102, 92 unapata kwenye mwani. Kwa hiyo ili kukamilisha hayo madini 102, mimi ninachofanya, Ninatumia mwani na product zingine ambazo ni mboga mboga, matunda. Nikisemea mboga mboga ni majani majani, matunda aina mbalimbali ikiwemo amla na mbegu zake, lakini pia kuna mizizi aina mbalimbali ikiwemo na mzizi wa mlonge. Kwa hiyo nikija kumixi kwenye ule mwani nina cover yale madini 10 yaliyopungua ili ikamilike 102. Kwa hiyo nina product ambayo ni Amla Mixer. Amla Mixer hii capsules ambayo sasa hii imekamilisha ile 102. Yaani kuna mwani humu na kuna ile 10, 10% ile nyingine ili kukamilisha hiyo 102. Kwa hiyo mixer ina capsules lakini pia ina poda yake. Ambazo sasa mwani pamoja hivyo na vitu vingine ikiwemo tunda la amla vinasaidia. Hata kama huumwi ni muhimu kutumia, kwa sababu pia tunahitaji kinga ya mwili ipande, tunahitaji mwili wako uwe vizuri. Tunakosa virutubisho vingi kwa njia ya kula chakula, lakini ukitumia hizi product inakusaidia. Kwa wale wenye changamoto za pressure, sukari, vidonda vya tumbo, watu wanapata constipation siku hizi, yani mmeng'enyo wa chakula unafeli. Lakini pia kwa wanawake kuanzia umri wa miaka 42, mwanamke anaenda kwenye zile dalili tunasema za kukoma hedhi. Kwa kipindi hicho madini mengi huwa yanapotea mwilini. Kwa akitumia product za mwani ambazo nimechanganya na hivyo virutubisho vingine, inamsaidia homoni zake zinakuwa vizuri. Watu wengi utakuta akienda hospitalini wanampima, wanamwambia una hormone imbalance. Yaani homoni zake zimevurugika. Kwa hiyo mwili unaenda ndivyo sivyo. Kiasi kwamba sasa ni chanzo cha magonjwa. Kesho utasikia unaumwa hiki, kesho kutwa unaumwa hiki, unatumia dawa hii. Lakini ukibalance madini yako 102 yakakaa vizuri mwilini, hivyo vitu vingine kwa kweli vinaweza vikaa vinaisha bila hata kupata changamoto kubwa. Lakini pia tuna tunda moja linaitwa amla. Hiyo tunda kwetu Tanzania ni tunda poli, lakini wenzetu India ni tunda ambalo linalimwa. Ni maarufu sana hilo tunda, lina vitamin C nyingi kuliko matunda mengine unayoyajua. Na kumbuka kwamba vitamin C ndio inayokupandisha kinga yako ya mwili, immunity. Yaani inasaidia sana kupandisha kinga za mwili. Na kinga ya mwili ikiwa vizuri, ina maana hata takataka zingine zinakuwa zinasafisha moja kwa moja. Kwa maana hiyo pia hiyo amla nina capsules zake na nina matunda ghafi ambayo nakausha na mbegu zake, lakini pia unaweza ukapata poda. Kuna mtu juzi alikuwa ananiambia hapa, amenipigia simu, ni mteja wangu huwa anatumia sana, anapenda sana amla. Alikuwa na changamoto nyingi nyingi, yani anatumia hiki haponi hiki, lakini alivyoanza kutumia amla kinga yake imepanda vizuri. Na juzi ananiambia alienda South Africa, akifika hotelini utakachokikuta mezani wakati unaoda chakula, alikuta tunda la amla, akalishangaa kweli. Kwa hiyo amenishuhudia juzi akasema nimekuta tunda la amla. Wakati unasubiri chakula unapewa tunda la amla. Inaweza ikawa tunda tu fresh au juisi ya amla ya. Kwa hiyo ni tunda ambalo lina umuhimu sana. Sisi kwetu Tanzania ni tunda poli. Ni organic fruits.
Sawa. Mimi natamani kufahamu pia na anayetuangalia sasa hii pale kupitia the platform ya FGA TV. Jamii ilikupokeaje sasa baada ya kusema bwana mimi natoa product za mmea fulani na mmea fulani, kwa sababu baadhi ya watu wengi na sidhani hata kuna baadhi ya watu wengi wanafahamu, lakini kuna wengine hawafahamu faida ya hii mimea ambayo umeitolea faida zake. Jamii ilikupokeaje baada ya kusema mimi natoa huduma kama hii?
Jamii kwa kweli kuna baadhi walinipokea vizuri, lakini kuna baadhi bado hawakunipokea vizuri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi fani watu huwa wanaingia tu akisikia kitu fulani ni dawa bila kufanya utafiti, anaingia kwa sababu ni biashara. Atafanya ile, atauza, anapata hela bila kufuatilia yule aliyemuuzia na ametumia, je, imeleta matokeo? Kwa hapo kunakuwa pia kuna changamoto. Lakini mimi kwa sababu nimeingia baada ya kufanya utafiti na ni kitu changu cha asili, yani ni ule uasilia. Kwa hiyo nilivyoanza kujieleza, mtu akishakuwa tayari na amuelezea inavyotakiwa na akitumia vile inavyotakiwa, anaona matokeo. Kwa kiasi kikubwa wale waliotumia product za Bibi Sungura ndio mabalozi.
anamwambia na mtu mwingine. Kwa mtu akiambiwa kwa kupitia mtu aliyetumia na akapona, ni rahisi zaidi kumwamini kuliko mtu direct ninayeuza. Kwa sababu anaamini, mimi mbona naendaga kwenye maonyesho, niliwahi kununua unga wa mbegu ya parachichi haukunisaidia. Niliwahi kununua mwani haukunisaidia. Mimi huwa nawaambia, si kila mwani ni mwani. Kwa sababu ni biashara, watu wameingiza kitu mwani kama mwani, wanachanganya na unga wa muhogo. Kwa sababu na wenyewe mwani ukiukoroga unakuwa gundi. Unga wa muhogo ukikoroga unakuwa gundi. Kwa mtu hawezi kutenga, kutofautisha. Lakini utaona matokeo yake ni kasi yake ya kukupa wewe uponyaji ni kidogo sana. Ukitumia mwani halisi unapata matokeo makubwa sana ya haraka. So ni elimu pia, najitahidi kumpa mtu elimu yule ambaye anatumia, kabla hajaanza kutumia namuelimisha. Kwanza namsikiliza changamoto yake, lakini pia nampa nafasi akatafakari. Akisikia amani na imani nimhudumie, namhudumia na anaona matokeo.
Sawa, tumemsikia Bi Sungura vizuri hapa, ameelezea kuhusiana na swala zima la biashara yake jinsi inavyoenda, the way anavyowapa elimu wateja wake na kupata zaidi. Yule aliyempa elimu anaenda kumpa elimu mwingine, na ndo jinsi ambavyo wateja huzalishwa sehemu tofauti tofauti. Nilitamani sana nisikie hapa idadi ya wateja ni sehemu gani ambazo anapata. Je, ni nje anapatikana? Atakuja kutuambia hapa, lakini mimi nilitamani sana kusikia kutoka kwako Bibi Sungura. Tumepita hapa sehemu unayofanyia kazi ni nyumbani, sehemu ambayo umeweka kambi yako hapa. Unafanya shughuli ya aina mbili, tibalishe pamoja na ufugaji, na tumekuona huko mwenyewe, tumezunguka hapa, hakuna kijana yoyote ambaye upo naye. Je, kuna watu ambao wanakusaidia hizi kazi au mwanamke jeshi moja?
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli umenikuta mwenyewe na kazi ziko nyingi, ninafanya hizi shughuli. Mimi kwanza tu kwa muonekano unavyoniona utaniona kama vile utanikadiria umri mdogo, lakini mimi ni mtu mzima sana. Nina umri wa miaka 54 hapa nilipo, lakini kwa muonekano huwezi ukanidhania hivyo. Na pia nilikuwa bonge, kwa nilivyokuwa bonge nilikuwa mvivu, kwa nimeutoa huu unene, nimebaki mwembamba sasa hivi. Yaani kutoka kilo mwaka 2025 nilikuwa na kilo 89. 2022 nilikuwa na kilo 89. Sasa hivi 2025 nina kilo 62. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kazi. Yaani asili yangu ni mtu wa kazi, yani ni mtu wa kujituma. Kwa maana kwamba ninafanya hizi shughuli, sio kwamba nafanya peke yangu. Kuna shughuli ambazo nafanya peke yangu, lakini ikifika wakati labda wa production nina watu ambao wananisaidia. Kwa hiyo sio kila, yani nimeajiri watu. Yani nimeajiri watu kama 6 hivi ambao wananisaidia shughuli zangu, lakini sio kwamba ni permanent wapo siku zote, hapana. Inapotokea kwamba nafanya production, wanakuja tunafanya hicho kinachofanyika, wanaondoka. Lakini kwa upande wa sungura sasa hivi sungura wamebaki wachache, wengine nimewapeleka shamba, na sungura zaidi ya 600 nimewapeleka shamba. Shamba kuna vijana. Lakini hawa waliokuwepo hapa nyumbani uliowaona kwenye mabanda pamoja na simbilisi, ninawamudu mwenyewe. Ninawamudu, nimepanga muda wangu vizuri na wahudumia sungura, nimepanga muda wangu vizuri wa production ndogo ndogo kwenye kiwanda changu, lakini pia nimepanga muda wangu vizuri wa majukumu mengine. Si mnaona hata mazingira ni masafi. Lakini pia muda wangu wa kumhudumia babu sungura, kwa sababu ndo mtoto wangu asiyekuwa. Watoto wangu wote walishakuwa sinao hapa, wapo wanajitegemea. Lakini mtoto wangu asiyekuwa, babu sungura, nina muda wa kumhudumia pia. Yeah.
Sawa, Bibi Sungura, umeelezea hapa baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu. Tumerudi kwenye kuna mtu pale anakuangalia anasema sungura 600. Mimi ambaye nimeanza na wawili hapa inakuwaje? Je, kosti ipi kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara ya sungura, ya ufugaji wa sungura?
Okay. Siogope kuanza, gharama sio kubwa. Yani fursa, yani ukiangalia kwamba ukiona kwamba umetafiti ni fursa. Pale pale unapofikiri unaweza ukaanza. Mimi mpaka sungura wamefika 600, nilianza na sungura watatu. Yaani huwezi kuamini. Nilianza na sungura watatu, majike wawili, dume mmoja. Alafu banda nililoanza nalo, sikuanza na mabanda makubwa hayo au cages. No.
Nilianza kwenye choo cha nje, public toilet ya nje. Kile choo mimi nilikuwa situmii. Kwa hiyo kwa sababu sina familia, yani sina familia, nina babu sungura tu. Nikasema sasa hili jengo linakaa tu, choo na bafu inakaa tu bila sababu ya msingi, afu nalipa kodi. Nikaongea na mwenye nyumba. Kwa hiyo wakati ninaanza kufikiria nijengeje kile choo, ndo nilitengeneza keji. Kwenye kile kile choo, kachumba kadogo kabisa, yani mita kama hivi. Yani ni mita, nadhani mita 1.25 au na nusu. Nikanunua tu wavu, nikatafuta kijana ambaye alikuwa anajua tu kushika nyundo, alikuwa amemaliza form 6. Kuna siku alipita kwangu akaniomba hela. Akajieleza tu kwamba anaomba hela, si anaandika si nini, ni mafomu gani anajaza. Nilimpa na nikachukua contact yake. Lakini siku ya siku nikawaza, kwa nini nitafute fundi seremala? Mimi nina idea, naweza na mimi wanafanyaga kazi zingine mwenyewe. Nikasema kwa nini simchukue huyo kijana form 6? Nikamuuliza unajua kushika nyundo? Akasema anafahamu. Alishamaliza sasa hizi chuo kikuu, alishaajiriwa huyo kaka. Nafahamu. Nikamwambia njoo nyumbani. Akaja. Alivyokuja nikamwambia nataka tujenge banda hapa. Nikamcholea. Tujenge hivi na hivi na hivi. Unaweza? Akasema nitajitahidi. Tulijenga na huyo kijana wa form 6. Kwa hiyo sikumuita fundi. Alivyomaliza kujenga lile banda, vile vile tulivyojenga, tumejenga locally tu. Nilimpa hela ambayo itakiwa nimpe fundi seremala. Ile hela ilimsaidia yule kijana kwa kiwango kikubwa sana, na mpaka leo anaikumbuka ile pesa. Kumbuka ni aliomba hela ya kuandikia kutuma barua. Kwa maana kwamba sasa unaweza ukaanza na sungura jike na dume. Hata kama ni kwenye ukuta wa nyumba, ukapanga matofali madamu mtu asitoke. Ukapanga matofali yako, ukaweka kamlango hapa, akakaa huko ndani. Kidogo kidogo wanavyoendelea kuzaliana, unaweza ukapata mbao, ukapiga mwenyewe kibanda. Misumari inauzwa 1000 si mia ngapi robo, unaweza ukanunua, ukaokota okota vimbao, vibati, ukajenga banda lako. Kadri unavyoendelea kuwazoea ndio unajifunza zaidi, tunasema field, unajifunza zaidi. Baadaye wanavyozaliana akili na yenyewe inaamka kwamba niongeze. Kwa utauza sungura, itakupa mbao na misumari, utajikuta umejenga banda kubwa na sungura wako wengi. Ishu ya kukinga mkojo isikusumbue. Unaweza ukawa unazoa tu mbolea. Baadaye unajenga keji ambayo utavuna mkojo. Kwa hiyo mimi sikuanza kwa keji ya kuvuna mkojo. Lakini sasa hivi mtu hata akitaka mkojo lita 1000 anapata kwa Bibi Sungura.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa wewe ambaye unatamani kuanza biashara yako ya sungura au ufugaji wa sungura lakini unaogopa, hapa Bi Sungura ashakwambia kwamba hata kwenye ukuta wa nyumba yako unaweza ukatengeneza namna gani vipi hapo ukaweka sungura hapo ili mradi tu asitoke na ukaweza kupata sungura kama aliyokuwa nao Bi Sungura.
Na chakula chake ni rahisi sana.
Sasa
Wanakula 80% nyasi wanaozokula ng'ombe. 80% wanakula majani, 5% wanakula pumba hizo za kuku. Sungura moja mkubwa anakula gramu 100 per day, yani ambayo ni kiganja chako pumba. Unampa na maji. Mboga mboga ni 10%. Sasa unashindwa nini? Sehemu yote unayopita kwa mguu kuna nyasi, kuna majani. Yes.
sawa, mimi naomba sasa tunakupa room ya kujidadavua hapa kwamba tunakupataje, lakini pia wanapataje bidhaa zako kwa urahisi zaidi wewe kama Bi Sungura.
Okay. Bibi Sungura ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ninapatikana Dodoma, makao makuu, mjini. Mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. Napatikana kwa jina la Bibi Sungura. Na namba zangu za simu ni 0754 45 88 42. Kwa hiyo utapata mbegu za sungura, utapata mbolea, utapata nyama ya sungura, utapata tiba asili, utapata vipodozi, kuna sabuni za mwani, mafuta ya kupaka ya mwani, mafuta ya manjano, utapata product nyingi. Lakini pia utapata elimu bure ya ufugaji wa sungura. Natamani tufuge wengi. Lakini pia ninawasihi vijana mnaomaliza vyuo, mnaendelea kuzunguka na bahasha kutafuta ajira. Hapana. Hebu tafuteni namna. Hebu anza kujiajiri kidogo. Kazi itakukuta unaendelea kufanya shughuli zingine. Na wale wamama wanaokata tamaa za maisha, anasema maisha ni magumu. Hakunaga maisha magumu kama hujatafuta mepesi. Ukikaa ndani kwako kweli maisha ni magumu, lakini ukitoka ukakutana na watu ambao wamefanikiwa, hautaona maisha magumu. Yeah.
Mimi nashukuru sana kukutana na Bibi Sungura siku ya leo, na nina imani wewe mwanafamilia wa FGA TV, lakini kwa wewe ambaye unafuatilia sana The Platform utakuwa umepata elimu kubwa sana kuhusiana na swala zima la tiba lishe, lakini kwenye ufugaji pia amedadavua hapa. Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe leo na nimepokea na elimu nyingine tofauti tofauti. Mimi mwenyewe ni kijana, naweza nikaanzisha hiyo biashara. Nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa, ilikuwa ni The Platform, na moja kati ya vitu ambavyo nimejivunia siku ya leo ni kupata elimu mimi pamoja na wewe ambaye unatuangalia. Mimi ni Hamisi Suleiman, lakini moja kati ya watu ambao wamenifanya mimi naonekana vizuri hapa na Bibi Sungura anaitwa Diuson Diu au Salum Diu, mkono wa mwanaume. Mimi nakuambia usisahau kusubscribe, kulike na kushare FGA TV. Hili ni Chimbo Jipya. The Platform.